Habari zenyu ndugu.
Ah, mzuri sana mzee.
Salama sana.
Mko sababa?
Tunakuaga.
Kwani umemea hadi nywele za white kwa mkonyo?
Ah, usijali, hiyo yote ni maendeleo.
Oh, sawa sawa.
Unaweka stock kwa tubo. Sasa inatoka ikiwa white.
Ah, huko nyuma.
Eni.
Ah, iko sawa.
Sasa kuna maswali inatatanisha wangwana huku nje. Nilikuwa nataka kuuliza hivi. Nani anajua capital city ya Kenya ni gani?
Si ni Nairobi.
Yeah?
Nairobi.
Nairobi. Ah, okay, nilisikia Nairobi ni imekuwa ndogo sana, si ndio? Na hiyo ndio city ya Kenya, si ndio?
Imekuwa dogo ama watu ndio wamekuwa wengi?
Sasa venye watu wamekuwa wengi imekuwa ndogo. Nikasikia wamesema, serikali ikasema tutoe kila mtu mwenye ako Nairobi atoe 200 200, tununue Rendo Roysambu ikuje Nairobi ndio watu wakuje wajae huko, si ndio?
Ai. Hiyo hapana. Wewe unadhania watu wangapi wako Nairobi? Wewe kila mtu akitoa 200 200 ni pesa shigana.
Eh?
Wewe tufanye hivi. Mnataka nini kuja Nairobi?
Roysambu ikuje Nairobi.
Hadi kuja hesabu tunafanya hivi. Watu wa Kanairo wote tunashikana, kila mtu anachukua kiboko na tunaita GSU. Definitely wote watakuja. Cha lazima na sio kubebeleza watu, kwani iko nini?
Na wewe unaona aje?
Hapo sijui nitakwambia aje.
Unaona aje Roysambu ikikuja Nairobi?
Ai, kwani Raizamu iko na mguu itakuja aje huku?
Sasa nimesikia serikali imesema watatoa kila mtu 200 200 mwenye ako Nairobi. Roysambu ikuje Nairobi. Unakubaliana na hiyo maneno?
Au siwezi kubaliana nayo.
Huwezi kubali Roysambu ikuje Nairobi.
Mambo ya serikali hiyo yenyewe huwezi jua maneno yao.
Hawa sema watafuta pesa election na BBI.
Na niwaulize. Angekuwa ni wewe ulishika hawa walikuwa wanaitwa aje hawa Kamiti prison break. Na upewe hiyo 60 million, ungefanya nini nayo?
Nikiwa na wao ama nikiwa
Umewashika, umepewa 60 million, ungefanya nini nayo?
Ngoja, unajua swali yako ni gumu. Nimewashika, alafu niko na wao, alafu nikapewa 60. Sasa si ningetakuwa na wao ama
Kwa hivyo ungekuwa tu na wao.
hapana? Hao kwanza kila mtu ningemshikia dudhi yake nimwambie aende huko kwenye anaenda. Alafu mimi hiyo 6 itabaki karibu 50 point, hapana 59. Nema, 59, si ndio? Kwa hiyo 59, kwanza tungechukua kama 590 tupeleke kanisani, tupee Mungu. Alafu hiyo ingine yote nitafute kama goda mahali, ninunue kanyumba, alafu hiyo ingine si unajua tu Kanairo, Kanairo, si unajua brother.
Wewe hii 60 million kama ingekuwa wewe umepewa, ungefanyia nini?
Mimi kwanza nikianza na Charity, unajua Charity?
Charity Ngilu.
Wale watoto wale wanahangaika hangaika wale mtaani.
Ah, street children.
Juu sasa hata nikipeleka kanisani pastor atakula. Unaona? Hata heri nisaidie hawa watoi. Unaona? Nikishasaidia hawa watoi, mimi mwenyewe nijilee kivyangu. Unaona? Hiyo ndio ligiso.
Kwa hivyo ungesaidia tu watoi, hakuna kitu kingine ungefanya.
Ama machokora hawa, ningeanza nao. Halafu bado wale madingo wa mtaani, nikikuta waambia wacha udingo na kufungulia biashara.
Wewe ni kaisa. Niko kwa TV, umeniona?
Oh.
Hai.
Juu pesa ya gava ni ya suara tu.
Nyewe.
Unaona? Sasa hata heri uitumie hivyo. Hata siwezi invest mali, mimi ni kutengeneza tu na kutumia hiyo design.
Unajua sasa.
Hapo sawa. Tutatembea tembea. Sisi ni Crazy Kangemians.
Yo man.
Subscribe hapo, like. Tumefurahia.
Una like na una comment.
Na muoge.
Na maji si ya samaki peke yake.